Naam, kama bado hujasubscribe unakumbusha usubscribe katika chaneli yako Tiba za Asili TZ. Naam, leo naleta funzo juu ya majivu. Majivu na imani kila mtu anayafahamu. Majivu haya yanatokana na mkaa, yanatokana na miti. Majivu hayo yana faida zake, yana kazi zake kitiba, lakini mimi leo naleta faida kama mbili au moja ya majivu hayo. Na majivu yana uwezo wa kutoa mimba na kuzuia mimba kwa kutumia majivu. Tena hii inawezekana wala ipingiki, na kuna watu ambao walishawahi kutumia dawa hiyo au walishawahi kutumia jivu hilo na likawafanikishia hitaji lao. Naam, cha kufanya kama wewe unataka kuzuia mimba kwa kutumia majivu, kwanza cha kufanya unatakiwa uwe chapu, uwe na ule uharaka. Maana yake jivu hilo unatakiwa ukoroge katika bakuli, yani chukua jivu na maji, koroga pamoja, tia mule, koroga kipindi kile ambacho mnafanya. Mkishafanya kipindi kile, baada ya mwanaume kufika kileleni au kukojoa kwa lugha nyingine wanaita, muda ule ule unatakiwa uwahi kunywa jivu hilo, kwa sababu jivu litakuwa lishajizinga lipo chini. Kwa hiyo unatakiwa uwahi kunywa na hiyo mimba itakuwa haingii. Lakini kama ukichelewa, ukisema mpaka umalize kabisa kufanya tendo moja kwa moja, ndiyo baada ya hapo ndio utachukua jivu, utachukua jivu hilo, utakoroga, utakunywa, unaweza ukafeli. Kwa hiyo nenda kwa mfumo huo, koroga jivu hilo, kuwa nalo na mambo yatakuwa mazuri. Hii ni njia mojawapo ya asili ya kuzuia mimba. Maanake utafanya hivyo kila baada ya mwanaume atavofika kileleni, wewe unakuwa unakunywa. Yaani kama unavyoona vidonge vya kuzuia mimba, unakuwa unakula, basi na hilo unakuwa unafanya hivyo, unakunywa kila baada ya bao mwanaume atakuwa amelipata. Naam, naona leo niishie hapa juu ya kuzuia mimba, kwa sababu naweza nikazungumzia juu ya kutoa mimba nikawa nimechanganya na watu wakawa hawajaelewa zaidi. Kwanza kitu kikubwa nataka kwanza nisikilizie maoni ya watu juu ya darasa hili limeeleweka. Kama limeeleweka, baada ya hapo siku zingine tutaleta darasa lingine kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba. Naam,